Asante sana Mashirima, bila shaka ni katika kauli mbiu hiyo ya utawala bora ndiyo maandamano ya siku ya leo yameweza kupangwa. Na kwa sasa tuko katika barabara ya Moi Avenue. Hapa ndipo mambo yalichacha majuma mawili yaliyopita, baadhi ya waandamanaji wakija na majeneza wakiweka hapa kwenye barabara hii, wakiendelea kukashifu maafisa wa polisi kwa kutekeleza mauaji kiholela ama kuwaua wale waandamanaji ambao ile tume ya haki ya Kenya ama KNCHR ilitangaza kwamba ilikuwa hadi sasa ni watu 41 walifariki kutokana na maandamano hayo, ila serikali inashikilia kwamba ni watu 25 tu ambao walifariki wakati huo. Na bila shaka maandamano ya leo yanakuja wakati ambapo Rais William Ruto tayari amefanya baadhi ya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Aliondoa ama kuvunja baraza hilo, na kwa sasa mji uko hivyo unavyoona, hakuna wengi watu ni wachache sana ambao wameingia mjini kwa ajili ya shughuli zao. Barabara hii ya Moi Avenue kwa kawaida mwendo wa saa kama hizi huwa uko kwenye una shughuli nyingi sana, kwa sababu kuna watu ambao wanaingia kazini, kuna watu wanaingia kwenye mabiashara zao lakini mabiashara yao, lakini kwa siku ya leo hali imetulia tu, hali imetulia. Kuna watu wachache ambao wameingia hapa Jeevanjee kuhakikisha kwamba wanafuatilia tu shughuli ya leo kuona namna itakavyokuwa. Lakini ningependa tu sasa kukupa tu taswira ya namna ambavyo mji upo. Nitakuwa naingia kwenye gari letu ambalo tumeliegeza hapa ili tuweze kukupea tu picha na taswira kamili kuhusiana na maandamano ya siku ya leo ambayo tunatarajia kwamba yatakuwa yanaanza masaa machache ama saa chache zijazo. Lakini bado hatujaona ile ari ambayo ilikuwa wakati wa maandamano ya majuma mawili yaliyopita, kwa sababu mambo mengi ambayo yalihitajika kufanywa yametekelezwa, kama vile kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, pamoja na Rais William Ruto kumwondoa ama kwa yule Inspector General wa polisi kujiondoa, Japhet Koome kuondoka, kujiuzulu, na bila shaka kuna mengi ambayo yametekelezwa, na kwa sasa ningependa tu kuondoa sasa hapa tuweze kuingia kwa gari, tukupe picha ya namna ambavyo.
Naam, Emmanuel Too hapo akiwa katikati mwa jiji la Nairobi.